Mo Green Vitasa Night, #PunchOfFire. Tayari Mpenja TV tumefika hapa mapema kama jinsi nilivyokujuza hapo awali. Nazungumza na Patrick Nyembera Pato akifahamika hivyo, ambaye atakuwa commentator wa mapambano ya usiku wa leo tangia atakapoanza mpaka yale main ambayo yatachezwa. Lengo ni kupata mchagizo ama mchanyato wa kile ambacho kinakwenda kutokea usiku wa leo. Tutafahamu bondia ambaye atacheza naye Twaha Kiduku pamoja na Dullah Mbabe, tathmini zao na vitu vingine vingi vya kiufundi. Nazungumza naye hapa. Mimi ni Hussein Mchomvu Diego, mwenzangu ni Albert. Twende. Kaka, heshima yako kwanza.
Salama kabisa, mambo yako?
Salama. Na nastahili kusema shikamoo. Shikamoo.
Kabisa. Marahaba sana. Marahaba. Unaendeleaje?
Mimi mzima.
Leo umenioji.
Najivunia kwanza kwa hilo.
Kwa kuwa mimi sio huwa napenda kuoji. Lakini nashukuru, kazi nzuri, hongera sana.
Sawa, asante. Patrick, kwanza tulimulike pambano main ambalo ni lengo kuu la usiku wa leo. Twaha Kiduku akicheza na Victor Hugo kutoka nchini Argentina. Nataka kufahamu wasifu hasa wa Victor Hugo. Ana mechi na Twaha kwa kiasi gani?
Well, wanamuita LS Reader. Ni bondia ambaye ukimwangalia kwa nyota na nyota mbili, na unaweza usimwangalie kwa jicho hilo kwa sababu wakati wa janga la COVID nchi nyingi sana, ukiondoa nchi yetu, Mungu alitupa baraka yake, tulikuwa tunaendelea na kila kitu, kulikuwa mna mapambano mengi, lakini Aristida ni bondia ambaye amekulia katika mazingira ya ngumi, umri wake pia kama unavyouona, lakini bondia ambaye anapigana style ya orthodox na ni bondia ambaye anasifika kwa mambo matatu. Kwanza, kasi ya ngumi zake toka akiwa anacheza ngumi za ridhaa, lakini pili, uvumilivu wa kushambulia pale anaposhambuliwa. Lakini pia ni bondia ambaye anatembea sana na jab. Kwa hiyo unasema leo hii Twaha ambaye tunamfahamu sisi ni bondia ambaye anabadilika kufuatana na pambano, anabadilika kufuatana na mpinzani, kwa sababu kila ukiangalia pambano la Twaha utaona mabadiliko aliyokuwa nayo. Sasa leo kwa nini pambano tunaliangalia kwa namna tofauti? Ingawa wengi walikuwa na rekodi ya bondia Hassan Mwakinyo, nakumbuka alipigana na bondia kutoka Argentina, wanaweza akasema kwamba bondia wa Argentina labda kwetu hawafui dafu. Inatokea bondia ikaamka vipi na amefanya nini, lakini unamzungumzia Hugo, ukimwangalia ni mtulivu, hana mbwembwe, ana vitu vingi, lakini ulingoni ni mnyama. Naweza nikakupa explanation kubwa ukiangalia tu kwa idadi ya mapambano ambayo amecheza, lakini yale ambayo ameshinda, yale ambayo amepoteza, unaweza kuona rekodi ya namna gani, na uangalie amepoteza kwa nani. Hapo ndo utajua. Yani ukitaka kufuatia vizuri kwenye box work unaweza ukaingia kwake afu ukaangalia kapoteza pambano gani, angalia kapoteza kwa bondia namna gani, mwenye nyota ngapi. Hapo ndo utaweza kuelewa ni bondia namna gani. Kwa hiyo ni pambano ambalo litakuwa lina mvuto mkubwa sana kwa usiku wa leo, ukiachana mapambano mengine ambayo yana mvuto wa kwake kutokana na nyumbani nyumbani na vitu vinginevyo, lakini pambano la Twaha na Hugo si pambano la kukosa kabisa.
Umechagiza kwamba Hugo ni orthodox type. Twaha Kiduku ni type gani na zina match?
Ni sawa sawa, wana match, wote wana match, wote ni orthodox.
Sawa. Wakati ambapo utatangaza hilo pambano, hatujafika muda huo. Hatujui Mwenyezi Mungu anatupangia nini, lakini nataka kufahamu matarajio yako hayo makubwa ni yapi wakati ambapo utakuwa unatangaza pambano hili.
Well, unajua ngumi kama michezo mingine, kutangaza kunaendana na rhythm ya mchezo wenyewe, lakini maandalizi yote, details na nini zote zimekamilika, na nipo na Aidan Mimila pamoja na Ibrahim Class ambao tutakuwa nao, na nikwambia kwamba Class kutakuwa kuna mvuto zaidi kwenye pambano la Dullah Mbabe kwa sababu Dullah amekaa kambini kwa mzee Kinyogoli na amekuwa akifanya mazoezi na Ibrahim Class. Kwa hiyo unaweza ukaona kwamba leo tunaweza tukawa tuna details nyingi sana kufuatana na yule mtu ambaye amefanya mazoezi na mtu fulani. Kwa hiyo pale sisi huwa hatuna mengi, ila kivutio, sisi ni watu ambao ukipigwa ile kengele na kusema kwamba second out of the ring ndio tunaosikia na kuona mabondia. Kuna mwingine anagoma kabisa, jamani mimi nimeumia siwezi kurudi tena. Mwingine anasema bwana ngumi zake zinauma. Yaani pale sisi tunasikia kila kitu. Kwa hiyo ndio maana muda mara nyingi unaweza kusikia tunakwambia ili pambano halifiki raundi fulani.
Kwa sababu tayari mshamsikia yule bondia akisema.
Msikia yaani kuna kitu anakisema. Yaani unajua kabisa hapa hawezi kaendelea, na unaweza ukampa hata dakika sekunde 2 au 4 ukamwona wakati anapigana pale, unajua huyu anasubiri taulo irushwe.
Wakati bondia akisema hivyo huwa anakuwa anamwambia mkufunzi wake, si ndio, kwamba mimi siwezi. Kuna mic zinategeshwa pale kwa ajili yenye kusikia.
Well, amna mic hamwezi huwezi kusikia, lakini ni ule tu tunasema ni ubunifu na utu ambao tunakuwa nao kwamba unakuwa umeshamwona bondia anatoka round yuko hivi. Kwa hiyo unapata hamu ya kugeuka kwenye kona Kuangalia au kusikia nini ambacho kinaendelea. Kwa hiyo masikio yote sita, mimi, Ibra, Aidan, hatuwezi tukakosa kupata kitu ambacho kinatoka pale kwenye kona.
Sawa, tumzungumze Abdallah Pazi Dullah Mbabe baada ya mapumziko ya muda mfupi ambaye alijipatia yeye mwenyewe, hatimaye tena anarejea ulingoni. Kuna sintofahamu kwenye pambano lake, kubadilishwa kwa mtu ambaye atacheza naye. Nataka uniweke sawa hapo. Ilikuwaje na imekuja kuwaje mpaka sasa hivi amepewa mtu mpya?
Nadhani pia leo na itakuwa ni platform nzuri pia tumeweza kulirusha live kwenye kupitia Azam TV. Dullah alikuwa apigana na Mbia kutoka Congo DR. Mbia anaishi Afrika Kusini. Kwa hiyo passport yake ilikuwa lazima iwe renewed Congo. Sawa. Lakini ikawa ni bahati mbaya kwake Mbia na bahati mbaya kwetu ambao tutakuangalia hiyo game kwa sababu ilishindikana hiyo passport kwa renew. Kwa hiyo ndio ikaja replacement, jina amenitoka, kuna bondia kutoka Malawi ndio amerudi kuja kupigana na Twaha. Na walikuwa wanatafutana muda mrefu sana. Kama uliweza na Dullah Mbabe, kama uliweza kuangalia jana press conference wanataka kupigana pale jana kwenye kupima uzito walitaka kupigana pale jana.
Yes. Kwenye kupima uzito.
Kwa hiyo ingawa niliongea na kwa taarifa ambazo nilipata kwa katibu mkuu wa shirikisho la ngumi za kulipwa Yahya Poli, anasema kwamba ni siku 9 ambazo alipewa, lakini mabondia siku zote huwa wako wamejiandaa kwa ajili ya pambano. Kwa hiyo ni moja ya pambano ambalo litakuwa na mvuto mkubwa kufuatana kwamba achana na kukosekana kwa Mbia, lakini kukutana wao wawili ambao wamekuwa wakitafutana kwa muda mrefu, na ulivyozungumzia Dullah amepumzika muda mrefu, na kwa mujibu wake yeye amesema yeye, sio mimi, amefanya mazoezi na amelala miguu miwili kwa muda mrefu kwa mujibu wa kwake yeye, na amefanya mazoezi nyumbani, alikuwa anafanya na Saidi Mberwa kila siku kule Chanika, lakini anakuja kwenye camp na anafanya na Mzee Kinyogoli pamoja na watu ambao wako kwenye camp. Kwa hiyo anasema sio Dullah yule ambaye mlikuwa mnamuona anakuja anapiga ngumi nyingi ambazo zina mpangilio, ni Dullah ambaye mtamuona anacheza ngumi za mpangilio, lakini ngumi zake nzito zimerudi pale pale.
Wadau wengi wa ngumi walikuwa wakichagiza kwa Dullah kama vile akili nataka mwili unakataa. Pambano lake la mwisho ambalo alicheza hilo lilionekana wazi. Anarudi leo tena kucheza kwenye usiku wa vitasa. Tutegemee surprise package ipi kwa Dullah?
Wengi sema kuna kumbukumbu amepoteza. Baada ya kupoteza kwa Twaha, Dullah alipata pambano moja na alishinda katika knockout ya mapema sana. Yeah, alishinda katika knockout ya mapema, na mara nyingi mabondia wa Tanzania wakishinda au wakapata ushindi namna hiyo wanaambiwa wamepewa mabondia ndizi. Umeshaelewa?
Imekuwa inakaa hivyo sana.
Imekuwa imekaa hivyo, lakini wengi wa ngumi, wa watu ambao wameangalia ngumi wanasahau kwamba walikuwa wanaamka usiku wa manane kumwangalia Mike Tyson ambaye alikuwa atumia hata dakika 2 anachakaza, lakini sio mabondia ndizi, ni mabondia ambao ni wagumu na ni wakubwa tu, lakini inatokana na siku na wakati na timing.
Anachakaza.
Unajua wana ngumi ni mchezo wa timing. Ni kama vile unataka kumchinja kobe. Kobe siku zote lazima umfanyie timing. Uweze ukitafuta kichwa cha kobe vivi kwa kichinja. Kwa hiyo ni ngumi ambayo itakuwa na mvuto aina yake, lakini ngumi nyingine ambayo ni must watch, mwaka 2012 Said Mbelwa alikuwa ni bondia pekee duniani aliyeweza kwenda nchini Afghanistan, Kabul. Wakati huo kuna vita kweli kweli, na kwenda kupigana pambano la amani.
Okay, nikukatishe. Duniani, Tanzania, Afrika Mashariki au Afrika?
No. Ni duniani, kwa sababu kwenda pale Afghanistan alikuwa ni yeye peke yake. It's a most watch game, unaweza kaangalia kwenye YouTube, ambayo alipiga mwaka 2012. Kwa hiyo ni bondia ambaye alipewa jina la ujasiri. Na Said Mbelwa unaweza ukawa labda watu wengine au nyinyi kizazi chenu kinaweza kisimfahamu sana, lakini bondia ambaye alikuwa apoteza mapambano, na kama umeweza kumwangalia Seleman Kidunda alivyobadili kuja katika professional, alikutana na Said Mbelwa na haikuwa knockout rahisi, sio kwamba ya kumdondosha chini moja kwa moja, bali alihesabiwa huku akiwa kasimama. Sasa Mbelwa anapigana na Karim Mandonga. Mandonga huwa anasema ndo ige ngumi na kata kona inakuja, akipiga kama amepigwa na akipiga kama amepigwa. Kwa hiyo anakutana na Said Mbelwa ambaye siku zote ni mtu serious. Kwa hiyo ni ngumi ambayo kama mtu hajaje uwanjani au hajalipia kingamuzi mapema anaweza akakosa uondo. Sitaki kukuambia nini kinatokea ndani ya muda gani, kwa sababu na mimi nimeangalia ngumi nyingi, lakini ngumi ambayo unatakiwa uione ili baadaye wewe kama una clip zako uwe nazo za kutengeneza nyingi tu kwa ajili ya furaha.
Nimekuelewa. Fitness ya Karim Mandonga kwenye mapambano ambayo amecheza ambayo tumeona kwa siku zilizopita inaonekana kama sio nzuri. Round zikienda kadhaa anakuwa na shake. Yeye mwenyewe anakuambia style ya Drinking Master. Anakutana na Saidi ambaye umemchagiza ni very physical, yuko serious, ni mtu wa ngumi.
Tunamuona Mandonga akienda kutoboa, tusilifiche, tuliweke wazi.
Ndio maana nakwambia ngumi ni mchezo wa hadharani. Unajua ngumi wewe unaweza ukawa favored, lakini kumbe mimi nalitoa lingumi langu moja likakupiga, mchezo ukaisha. Kwa hiyo ngumi ina utabiri, ina utabiri. Ndio maana mabondia wakiingia ulingoni, raundi ya kwanza inakuwa ni ya mabondia wenyewe. Ukishaisha raundi ile ndo makocha sasa anza kumwambia bwana yule atembee upande fulani, mkono wake umeshuka chini upande fulani, cheza jebu, ufanye hivyo. Kwa hiyo ngumi sio mchezo namna hiyo. Naweza watu wengi, najua wengi nao wanamwangalia Mandonga katika eneo hilo. Lakini mimi sipo katika sehemu ambayo Mandonga anafanyia kazi mazoezi, sipo katika sehemu ambayo Said Mbelwa anafanya mazoezi. Kwa hiyo huku kote ni watu wa nje ya ulingo kupitia Azam TV wamekuwa wakienda na tunashuhudia. Mbelwa nimemuona mazoezi yake, lakini niwe mwazi, sijui Mandonga amefanya mazoezi wapi, muda gani, lakini ulingo ndio utazungumza.
Sawa. Nataka tathmini yako kiujumla. Tuanze kwa Twaha, tuende kwa Abdullah Pazi, tuende kwa Karim Mandonga. Prediction yako kwenye haya mapambano yote matatu. Direct tu. Twaha, Victor. Unanitajia mmoja Victor.
Sijui, sijataja. Sijataja. Sina hata moja sijataja.
Sawa. Dullah Mbabe na mwenzi?
Sijataja.
Mandonga na Said.
Sijataja wala sibeti. Sijataja wala sibeti, lakini kwa kuwa utakuwepo unaweza ukasema bwana njoo mara moja. Samahani, mara moja tu. Mara moja tu. Hujawahi kupata interview kama hii, lakini nakwambia mara moja tu njoo. Mara moja tu. Mara moja tu. Ameuliza swali kana beti. Ananiambia nitaje nani anashinda. Kuanzia pambano la kwanza mpaka la tatu.
Mpaka kwanza sisi hatubeti.
Sijaongea naye, ametoka wapi wasiwasi? Amekwambia nini?
Ambeti.
Pale kwenye ulingo pale. Si unamsikiaga anakwambia second out of them.
Out of the ring. Wanabaki mtu mbili.
Anabaki watu?
Pale ndo jibu lipo.
Sawa, lakini nataka kuna room ya kutoa mawazo ama kutoa maoni kwa kile ambacho kitatokea. Nataka kusikia maoni yako wewe kwenye pambano la Mandonga na Saidi. Kwa namna ambavyo unawaona, hatubeti, ulivyofuatilia, nani anakwenda kuangusha?
Yule aliyejiandaa vizuri zaidi ndo atashinda.
Perfect. Very strategic.
Perfect kabisa. Oh, nimemwambia kijana kwamba pale na nimempa siri tu.
Hatujazungumza sisi, sio?
Nimemwambia sisi tunapokaaga pale ngumi raundi zikienda tunasikia kwenye kona pale tunakwambia huyu sasa hivi akirudi huyu ana muda mrefu. Kuna maneno tunayasikia na huwa yanatokea.
Yanatokea.
Lakini haya kabla ya mchezo haya ulingo unaongea.
Sawa sawa.
Kuna ngumi inaitwa kotakota hiyo. Haina fundi wala nini.
Ngoja hiyo.
Kotakota inatoka upande huu kwenda huku. Nasibu Ramadhani ukimwona muulize.
Sio huko.
Yeye inaitwa kotakota. Halina formula.
Sawa.
Yeah.
Mimi nikushukuru sana.
Nashukuru sana.
By the way nimefurahi sana kufahamu moja na pamoja na brother amekuja kujoin, ni kitu nzuri sana kubwa hii kwangu.
Nashukuru sana. Na unaweza kumfahamu huyu ni legend sana.
Namfahamu.
Legend sana. Wengi hawamfahamu. Wasiwasi Mabulambo toka Clouds inaanza.
Sasa huko ukianza
Mimi kabla sijaingia East Africa TV, yani huyu ni legend. Yani legend katika, basi ngoja nikuite guru katika media. He is a guru na anafanya chochote.
Okay.
Ukisema Clouds TV ijaanza unakuwa bado hujatenda haki.
Turudi nyuma sasa kabisa.
C2C.
C2C. Tuanzie kwenye C2C kwa QSSP.
QSSP.
Nafikiri mimi tangia nimeanza kutizama mapambano ya ngumi Tanzania, the best ring announcer nafikiri ni brother.
Hapana.
Hapana.
Hapana, alikuwa ni marehemu.
Binafsi mimi.
Ndio nakurekebisha, alikuwa ni marehemu Ephraim Kibonde. Mr. Kibbs.
Mimi. Ninukuu mimi.
Nitajitahidi zaidi.
Mimi nasema ni wewe.
Unatokea mkoa gani?
Nitajitahidi zaidi.
Kilimanjaro.
Nifuia anatoka Kigoma.
Nashukuru sana. Huyo tuliotoka kuzungumza naye hapo ni Patrick Nyembera. Tumepata tathmini ya mapambano ambayo atachezwa usiku wa leo. Mo Green Vitasa Night #PunchOfFire inapigwa hapa uwanja wa Jamhuri Morogoro. Mpenja TV tayari tumetia magugu kuchagizia hichi ambacho umekiona, na bado mapambano atakapoanza mpaka atakapotamatika tutakuwa hapa kuletea updates ya kila kinachoendelea na kinachojiri. Mimi ni Hussein Mchomvu Diego, kipaza mikono salama. Nyuma ya kamera ni Albert Mringo, wanakuita champion boy.
Nyie vipi?
Vipi hiyo vipi? Wewe unatuwekeaje mabati mabovu juu huko? Nashangaa tunaingia ndani moja kwa moja. Popo, hebu mwambie huyu.
Wewe unachelewa wapi? Sasa hivi habari ya mjini, Johnson Traders. Hawa ni mabingwa wa uuzaji vifaa bora kabisa vya ujenzi kama vile mbao, mabati, nondo, misumari, gypsum board na kadhalika. Wenyewe wanapatikana Buguruni Chama, Dar es Salaam. Pia wanampa mteja nafasi ya kuwekeza kidogo kidogo ndani ya miezi 3. Ukimaliza malipo yako wanakupa ofa ya usafiri bure ya kubebea mzigo wako ndani ya Dar es Salaam na nje ya Dar es Salaam.
Oh, in!